Hao ni wapenzi ambao wanatarajia kufunga ndoa wiki chache zijazo, Emily pamoja na Samson. Emily ametingwa sana na kazi kiasi kwamba anakosa muda kabisa wa kukaa na mpenzi wake. Hapa mchizi amemsubiri sana Emily, lakini alipofika tu akasema dakika 3 tu za kukaa na mchizi, maana kuna kikao ofisini kwao. Haikuchukua muda akaokota simu ya rafiki yake Lydia, akamwambia kikao kinaelekea kuanza, kwa hiyo anapaswa kuwepo. Hiki kitu Samson hakipendi kishenzi. Unajali kazi sana, sidhani kama huu uhusiano utafanya kazi kabisa. Emily akahisi ni utani. Samson ameamua bora huu uhusiano ufe tu. Emily hakuamini kama msela amesema hivi. Kinachomuumiza kichwa Emily ni kuwa ndoa ni wiki 2 tu zijazo. Marafiki, ndugu, majirani na mipango yote ya harusi ipo tayari. Samson akasema ili uhusiano huu ufanye kazi, Emily anapaswa kuacha kazi, achague kimoja kati ya mapenzi au kazi. Emily si akachagua kazi, hana shida na ndoa hapa. Samson hakuamini macho yake. Wewe ungechagua nini hapa? Hebu tuandikie hapo chini. Filamu inaitwa Expired Love. Hii ni Zurio TV na mimi naitwa Rio. Usiache kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Emily na Samson walipata bahati ya kujenga pamoja. Viti kaanza kwenye mali ambazo walizitengeneza pamoja. Sasa si wameachana, kila mmoja anajiona ana haki ya kumiliki hii nyumba. Emily yeye amechangia 70% kwenye ujenzi ya hii nyumba. Samson jina lake ndo linasoma kwenye nyaraka zote za nyumba. Ngoma ndo iko hapa sasa. Walivurugana kishenzi pale mlangoni, mwisho wakafanikiwa kuingia ndani. Samson akaangalia sebleni na nini, mwisho akakimbilia chumbani. Emily akawa ameshtuka, huyu anakimbilia nini huko chumbani? Naye akaunga. Kumbe mwana alikuwa anakiwahi chumba master. Emily akasema master ni kwa ajili ya mtu ambaye ametoa pesa nyingi. Samson akasema kama nikikuruhusu uchukue hiki chumba, figo zangu zifeli. Haya, anza kutafuta pesa ya upandikizaji wa figo sasa, kwa sababu sijatoa pesa yote ile ya ujenzi ili nikalale chumba cha wageni mimi. Oh, nimependa unavyojiamini, unavyoongea kama unataka ugomvi na mimi hivi. Emily akasema yupo tayari kwa ajili ya vita. Mchizi akapiga mkwara mzito sana hapa, mara jiite tsunami, Emily naye akawa anajiita volcano. Yaani kifupi kila mmoja anamtishia mwenzake. Samson akaona isiwe kesi, akaziweka funguo kwenye mashine ya magoli. Wewe si volcano, njoo uchukue funguo sasa hapa. Ukizichukua hizi funguo nitajua wewe ni malaya. Unadhani siwezi kuchukua? Najua unaweza. Niamini utatoka na funguo mbili. Mwisho Emily akakubali aishe tu. Akasema nitakufukuza hivi karibuni, kwa hiyo haina shida, endelea kuishi hapo. Samson ameshinda vita ya kwanza hapa. Baada ya muda Emily akampigia simu mama yake kumpa taarifa kuwa ndoa yao haitakuwepo tena. Samson naye akampigia simu dadake kumpa taarifa kuwa ndoa haitakuwepo, na kama nataka iwepo basi achague kitu kimoja kati ya ndoa au kazi. Mama, ni ndoa gani ya kipuuzi hivyo? Inataka kunifanya mimi niache kazi yangu? Unachokisema hakina hata maana. Siwezi kuwa na mwanamke kama huyu ambaye hana maana kabisa. Mama, unataka niolewe na mwanaume ambaye ananiendesha? Wewe sikuendeshi mimi. Usiseme huo puuzi hapa. Wanaishi kwa sifa kishenzi yani. Kila mmoja anajiona yupo sahihi. Kwa hiyo mwenzake anamkandia kinoma kwa ndugu zake. Mama anataka kunifanya niache kazi ambayo inatufanya sisi tule hapa nyumbani. Mwana akasema hilo ni jukumu la mwanaume. Emily akauliza, hiyo kazi unayo sasa? Kwani unadhani sina kazi? Hiyo nayo ni kazi. Nikinunua wigi moja tu kwenye mshahara wako, uliobaki hauwezi hata kutulisha hapa ndani. Ah, wow, wow. Dharau gani hizi? Mwamba alifoka kishenzi hapa. Akahisi anadhalilishwa hivi, lakini hakubali kushindwa. Familia ya vichaa kweli, mabishano muda wote alikuwa anatembea tu mtu wangu. Sasa Samson akampigia simu mwandaaji wa harusi, akamwambia anataka pesa yake, maana harusi imeahirishwa. Mwandaaji akasema hawezi kurudisha hiyo pesa, maana tayari amewalipa watu kwa ajili ya maandalizi ya hiyo harusi. Mwandaaji akaona kama anasumbuliwa hivi na nini, akaikata na simu kabisa. Mida fulani hivi Emily akaanza kugawanya vitu, kila mmoja atakuwa na upande wake hapa. Meza ya chakula ikawa na sehemu mbili, upande wa Emily pamoja na upande wa Samson. Alipomaliza kugawanya kwenye meza ya chakula, akahamia sebleni. Wakati anahangaika hangaika hapa kuangalia, mwana akawa amefika. Emily akasema ameona hawezi kutumia pamoja vitu na mchizi, kwa hiyo akaona ni bora agawanye tu vitu. Samson akawa anakubali kama anataka kununua kiwanja hivi. Wakati unagawa ulipimaje? Nimetumia akili yangu tu na macho. Mwana ikabidi aanze kuhesabu mwenyewe hapa, hataki mambo ya kubashiri kabisa. Akaona vipimo havijafuatwa hapa, akasema makochi lazima agawanye TV katikati. Ni vurugu tu hapa ndani. Mwisho mchizi akaenda dining. Mwana akaanza kufanya vipimo. Anachotaka ni haki tu itendeke, hataki kabisa mambo ya kuonewa. Akapima vipimo vya mkono hapa na nini, yani lengo ni kila mmoja awe na upande sawa. Mchizi akafuata picha yake, anataka iweke ukutani, lengo tu iangaliane na picha ya Emily. Alipoileta sebleni hakuwa na sehemu ya kuiweka. Mchizi akaendelea na vipimo vyake hapa, kila kitu kitagawanywa kwa usawa hapo naambiwa. Ikafika zamu ya jiko sasa, kila kitu lazima kigawanywe sawa. Emily akawa na kazi ya kuweka alama vitu vyake hapa, zitagawanywa Sahani kwa usawa, bakuli kwa usawa na kila kitu. Sasa ikawa imebaki sahani moja tu. Samson akataka ivunjwe igawanywe katikati. Hawa ni vichaa kweli unaambiwa. Lydia alilalamika kishenzi aliposikia harusi imeahirishwa. Kinachomuumiza zaidi, wametumia pesa nyingi sana hadi hivi sasa. Samson aliandaa hadi suti ya harusi, lakini harusi imeyeyuka, haipo tena. Pete ya ndoa pia yuko nayo na nini, itabaki kama pambo tu. Hili linamuumiza kishenzi mchizi. Sasa Emily alikuwa ameandaa saa ya gharama, lengo tu ampe zawadi mume wake siku ya harusi. Akaamua kama vipi itafutiwe mteja tu ainunue hata kwa bei ya nusu gharama. Hili limeisha ise. Samson wakati anafanya mazoezi akakutana na Clara. Clara akawa amempenda sana mchizi. Sasa atamuingia vipi huyu bibie? Ikabidi akamgonge makusudi tu Samson. Alipomgonga tu mwana alilalamika kishenzi unaambiwa. Clara akasema atamfanya ajisikie vizuri maana anaonekana yuko vizuri kabisa. Sikuelewi, nijisikie vizuri kivipi? Naitwa Clara, sijali jina lako, ulisema ni ajali tu. Kwa hiyo tembea na mia zako, kaa mbali kabisa na mimi, sawa? Samson akamkataa Clara. Anaongeleshwa mwana anakimbia tu. Mchizi aliporudi nyumbani hakuna ukaribisho wote aliopokea, hata salamu tu hakuna. Emily, haunioni? Nakuuliza, hauwezi kusalimia wewe? Kama nani? Swali gani hilo? Kama mwanaume wa hii nyumba hauwezi kufungua mdomo wako usalimie? Najua tupo pamoja, lakini kwa sababu upo kwenye hii nyumba lazima uniheshimu. Ukiniona tu nisalimie, au sema chochote. Sema, utanifanya nini? Utanifukuza? Utachana mimi? Au utanihudumia eh? Utafanya nini? Sema, sikujui wewe wala unijui mimi. Hivyo ndivyo ilivyo, sawa? Unajivunia eh? Ona, unaongea na mimi unajiamini kabisa. Ngoja nikwambie, kwa hii tabia yako hakuna mwanaume ambaye atakuja kukuoa wewe. Na wewe kwa hizi tabia zako labda utengeneze mwanamke wako wa kumuoa. Wewe ni kichaa, utabaki single maisha yako yote. Mimi ndiye mwanaume ambaye Mungu amenileta kwa ajili yako. Ulinipoteza mimi, ukapoteza wanaume wote. Wewe wasema nikitaka kuolewa hata kesho tunaolewa. Unajua wanaume wangapi wananifuata? Na wewe unajua wanawake wangapi wananitaka? Ngoja nikuonyeshe wanavyomwagika. Ukinionyesha nitavunja hiyo simu. Nimepata bwana wa kizungu, naenda zangu Madrid. Hiyo ndege itaanguka. Wanaoneana wivu huko wameachana. Noma sana mtu wangu. Jioni Emily akaingia kupika jikoni, katengeneza diko la manu na mbiwa. Mwana yeye akatengeneza tambi zake tu za haraka haraka hapa, akaanza kuzipiga kwa sifa. Mchizi alikiponda kishenzi chakula cha Emily. Anasema chakula kina ladha, hata harufu tu haisikiki. Nitakuachia uonje kidogo eh. Aliposikia kuonja tu, mwamba akaenda kumwaga chakula chake. Samson, hauna hata aibu kabisa. Kwa hiyo nikikupa hiki chakula utakula? Nilijua tu utaninyanyasa. Nimekujaribu tu hapa. Nikasema nijifanye na mwaga chakula changu, lakini bahati nzuri sijamwaga. Samson akaanza kutoa laana zake pale, kisa amenyimwa chakula. Kwa hiyo njaa ikiniua haujali kabisa. Emily akasema ajali, haina shida, hata hivyo usihitaji chakula chako. Nimepoteza hamu ya kula mimi. Ona kilivyo kitamu. Hiyo ni kuku. Sipendi kabisa kuku mimi. Emily akakipiga hapa. Sitakuja nile kuku kwenye maisha yangu yote. Chukua chakula chako usepe. Sina hamu ya kula kabisa. Baada ya muda Emily akarudi jikoni akamkuta aliyepoteza hamu ya kula na kula gizani. Kashikilia mnofu wa kuku ambao alikataa hautumii. Amepigwa fumanizi la maana hapa. Samson akasema atakilipia hiki chakula. Kiukweli nilikuwa na njaa, nisingeweza kulala bila kula. Unadhani najali? Kwa nini umegusa sufuria zangu? Ulitaka nife? Sijali. Hata njaa ikiniua hujali kabisa. Sijali mimi. Kwa nini uko hivyo? Mimi si ex wako? Ndiyo, wewe ni ex wangu. Kwa hiyo akaambiwa chakula alichokula gharama yake ni 50,000. Alipiga kelele huyo, akasema atampa 10,000 tu. Akanyang'anywa nyama. Una maana gani kusema 10,000 wewe? Emily akaanza kumsearch mwana hapa na nini? Akasema pesa iko kwenye simu. Kwa hiyo ikabidi waifuate huko. Bado unakula tu? Sinalipia jamani au? Asubuhi na mapema mama akawa amefika nyumbani, anataka kujua kuhusu ndoa kwa nini iliahirishwa. Mama ana hasira kishenzi yani. Anaona ameaibishwa hivi, kawaalika wanakijiji wote kwa ajili ya ndoa. Halafu leo anasikia tu kirahisi watu wameahirisha ndoa. Inawezekanaje hii? Mama anaona kama amewapa nafasi maadui zake wamseme kisa ndoa ya binti yake, akataka kuonana na Samson. Mama anasema hii ndoa lazima ifanyike. Basi bana, mama akapanda hadi chumbani kwa Samson, akamkuta mwana amelala kitandani. Alikiamsha kishenzi hapa chumbani, hataki uchizi kabisa. Nini kinaendelea hapa? Hakuna aliyekuwa anataka kuongea. Mama akasema mtake mstake, hii ndoa lazima ifanyike. Labda nioe mwanamke mwingine, mimi siwezi kumwoa mwanao. Labda nife, siwezi kuolewa na adui yangu. Adui na unaishi naye hapa, yeye ndiyo kaja kuishi nyumbani kwangu. Nyamaza, wewe ndio umehamia kwangu. Huu bisheni wa nyumba unaweza kuchukua hadi mwaka. Mama akasema mnachokifanya ni ujinga. Naungana na wewe, ni ujinga kabisa. Nadhani umeona nani mjinga eh? Hauoni ni wewe hapo? Wakiulizwa sababu za ndoa kuahirishwa hawana. Mama akasema wanapaswa watafute suluhisho kabla ya siku ya ndoa. Basi kuna mtu alikuwa anakubali, mimi nipo tayari kwa chochote, naweza nikakuchukua nikakukanyaga, na wewe nitakuchukua nikuweke makalioni. He, Nitapumuaje sasa? Au unataka kuniua? Usijali, nitatafuta suluhisho. Basi bana, Clara leo amekuja kumtafuta Samson, akapokelewa na Emily. Clara akahisi pengine amepokelewa na mke wa Samson. Emily akasema hana uhusiano wote na mwana, kwa hiyo akawa amemkana hapa. Walipoingia ndani, mwana akaanza kufanya sifa, anamkumbatia kwa furaha kishenzi, yani lengo anataka kumuumiza Emily tu. Sasa Clara amemletea chakula mwana, acha aanze kukipamba. Sijawahi kula chakula kizuri kama hiki, leo nitaenjoy sana. Lengo anataka kumuumiza Emily tu. Bahati mbaya Clara si akakaa eneo la Emily, akawa ametolewa mkuku mkuku. Mchizi naye akamwambia toka hapo, kuna utitiri mwingi sana hapo, ni kama kuku wanaishi. Kwa hiyo akawa amemtoa. Baada ya msosi, mchizi akaja na sifia kishenzi. Unajua mara ya mwisho kula chakula kizuri kama hiki ni lini? Kabla sijampoteza mamangu kipenzi. Safi sana. Unajua wanawake wa siku hizi wapo wapo tu, wanachojali ni kazi muda wote. Anampiga spana kinoma Emily. Clara akasema anapenda sana kupika. Safi sana, wewe ni mwanamke bora kabisa. Wanawake wa kizazi hiki wanawaza kazi na namna ya kutengeneza pesa tu, wanabishana na wanaume muda wote. Nakupa sifa zako aisee, kwa nilivyokuona unafaa kabisa kuwa mke wangu. Akawa analirudia rudia sana ili neno, unafaa kabisa kuwa mke wangu. Anachokitaka ni Emily asikie tu ili aumie. Emily wala hatajali kabisa, yeye anaendelea na mambo yake tu. Chakula ni kizuri sana. Sasa mate ya mchizi si akamdondokea Emily, acha aanze kulalamika. Kama huwezi kuongea vizuri usinitemee mate mimi, sawa? Nitakutemea sana tu, au nikutemee tena? Kumbe Emily aliumia mchizi kuleta mwanamke ndani. Hawa bado wanapendana eh? Basi bana, Emily naye akataka kulipa kisasi, akaja anajiongelesha na Lydia kuhusu mwanaume, akasema amempenda sana Mr. Clemency. Mwana alikuwa anayasikia tu haya ambayo wanayaongea hapa. Emily akasema inawezekana amepata mwanaume wake wa maisha, kwa hiyo Mr. Clemency anaweza kumwoa Emily. Emily alipoondoka, Lydia akataka kumsalimia Samson. Samson akafoka kishenzi yani. Salamu tu ikazalisha maneno mengi mno. Emily akakuta ubishani mkubwa kishenzi hapa sebleni. Mchizi hasira zake zote anazimalizia hapa. Emily ikabidi amtoe Lydia maana bahari imechafuka. Kumbe swala la Mr. Clement lilimuumiza kinoma mchizi. Mida fulani hivi ya kulala, Samson akaja chumbani kwa Emily, akamkuta bibi amelala usingizi mzito mno. Akachukua tableti yake kisha akatembea nayo. Samson anachokifanya ni kumharibia kazi Emily. Akamtumia picha za utupu bosi wake na nini na message za kumtongoza kibao. Mchizi anataka bibi apoteze kazi yake kabisa. Alipomaliza akawa amerudisha ile tablet alipoitoa. Emily alipofika ofisini akakutana na taarifa zake, akapewa barua kusitisha mkataba na akaambiwa sababu kubwa amemtumia picha za uchi bosi wake. Ndo akashangaa hapa sasa. Lydia akasema pengine alikuwa amelewa. Emily ikabidi atazame kwenye tableti yake, akakuta kweli amemtumia zile picha na message nyingi za kumtongoza. Yo, akajua tu itakuwa ni Samson kafanya hivi. Nguvu zikamuishia kabisa Emily, kapoteza kazi yake kizembe sana. Mchizi huku alikuwa anakula bata na Clara. Emily akaja analalamika kishenzi. Kwa hiyo umeamua nipoteze kazi sio? Hebu niache. Unaongea upuuzi gani wewe? Kwa hiyo hujui ninachoongelea si ndio? Sijui. Ndio una wivu kiasi hiki. Nyamaza. Huoni kama nina mgeni hapa? Kwa nini unanidhalilisha mbele ya mgeni wangu? Sijui unaongelea nini? Kama una shida na kazi ni yako, nenda karekebishe huko. Emily akasema atamuonyesha. Unionyeshe nini? Clara akahisi kuna kitu kinaendelea hapa. Mwana akasema inawezekana ananitaka huyo, lakini sitakubali, siwezi kukubali kabisa. Emily akasema ukichawa Samson ulipoishia ndipo ambapo wakwako umeanzia. Kwa hiyo kuanzia sasa atamuonyesha namna ambavyo maisha inabidi yaende. Noma sana hii, muda wa kisasi sasa huu. Sasa Emily alichokifanya akatafuta vijana ili wamteke mchizi, wachukue gari kisha wakaliuze. Akawasisitiza mno wasimpige mwana na atawalipa pesa yao vizuri tu. Kweli bana, mchizi wakati anatoka matembezini akakutana na hao wauni hapa, wakamteka kistaarabu kabisa, kisha akamweka kwenye gari yao, wakaondoka na ile gari yake ise. Mchizi kaibiwa kistaarabu kabisa ise. Hapa ni kisasi juu ya kisasi. Samson akarudi nyumbani kinyonge mno, akajua tu itakuwa ni Emily kasuka huu mpango. Akasema ameripoti polisi na kila kitu kitakuwa wazi hapa. Emily ikabidi awapigie simu vijana wake, akawaambia waiuze hiyo gari kwa gharama yoyote ile. Kashamaliza kazi yake, ni muda wa kukomoana tu. Samson akapewa taarifa gari yake haijaonekana. Alikasirika huyu, akaambiwa hakuwa makini, watu wakawa wamekata simu. Nani atamsaidia sasa mchizi? Samson akafanya umafia naye, akamteka mamake Emily, akadai lazima tumiwe milioni 10, la sivyo atamuua huyu mama. Wakampa masaa 24 tu aitume hiyo pesa. Atatoa wapi hiyo pesa sasa Emily? Na hana kazi. Kipengele kiko hapa sasa. Lydia akasema, kwa nini Samson amteke mama yako? Labda kwa sababu niliiba gari yake. Kwa nini? Alisababisha nipoteze kazi yangu, na uhakika atakuwa ni yeye. Hiyo gari umeifanyia nini? Nimeiuza. He! Lydia akamtaka muombe msamaha Samson kama vipi. Emily akawa amegoma, hawezi kufanya huo upuuzi kabisa. Samson akapewa taarifa kuwa pesa bado haijatumwa hadi hivi sasa. Akawaharakisha vijana wake ampigie simu Emily ili atume hiyo pesa kabla giza halijaingia. Kweli bana, vijana wakafanya kama ambavyo aliagiza mchizi. Mama si akaongea, Alikuwa anaongea kwa uchungu kishenzi yani. Hiki kitu kikamfanya Emily aharakishe zaidi kutuma hiyo pesa, maana anaogopa mamake anaweza kuuawa muda wote ule. Samson akapita karibu na Emily kama haelewi kitu hivi. Emily alipambana hadi akatuma ile pesa. Mama akawa amerudi yuko hoi vibaya mno. Una uhakika Samson amehusika kuniteka? Emily akasema ana uhakika. Amevunja ndoa, anataka nini tena? Wakati wanaongea, mchizi akaingia na pisi yake Clara. Mama akaona hii ni dharau sasa. Umetusababishia aibu kubwa, haujaridhika, unayataka na maisha yetu, si ndio? Samson akajifanya haelewi. Kila mtu akamsakama mchizi hapa. Wanasema mwana amehusika kumteka mama na nini. Clara akaona hili ni tatizo sasa, akawa amesepa. Mchizi akaja kumbembeleza Clara. Umenidanganya mara ngapi? Kuna sehemu nimekudanganya? Uliniambia yule ni mpangaji mwenzako. Ndiyo, ni mpangaji mwenzangu, lakini wanasema mlipaswa kuoana wiki chache zijazo. Sasa hilo halijatokea. Kwa hiyo unanitumia mimi kulipa kisasi eh? Ndio nini sasa? Unajifanya kama tuna mahusiano hivi? Nishakwambia ninakupenda au nakutaka, unavyonikoromea kama mpenzi wangu vile. Kwa hiyo mimi sio mpenzi wako. Umeona aina ya wanawake ninawataka mimi. Wewe huwezi kuwa mpenzi wangu. Sasa usiku Emily akaleta vijana wake wa kazi wajifanye majambazi. Lengo waichukue simu ya mchizi ili wakatoe pesa ambazo zipo ndani ya simu. Kweli bana, mchizi akafuatwa hadi chumbani, akakutwa bado amelala, akashushwa sebuleni na mguu wa kuku na mbiwa. Hapa hana namna ya kujitetea tena. Walipokaribia tu, Emily naye akajifanya katekwa. Lakini cha ajabu majambazi wakataka simu ya Samson peke yake. Wakachukua simu yake, kisha akamwomba password ya simu pamoja na password za benki, kisha akaondoka na simu ya mchizi. Walipoondoka tu ndo mchizi sasa akagundua huu ni mchongo, atakuwa ameupanga Emily, maana simu yake anayo, hawajaichukua ya kwake, na wameondoka na simu ya kwake tu, hakuna simu nyingine. Mchizi akasema atalipa kisasi kwenye hiki. Noma sana hiyo. Sasa leo Emily kuna sehemu anaenda kufanya interview, na akipata kazi kwenye hilo kampuni atalipwa vizuri kuliko kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi awali. Wakati anaongea na shoga yake Lydia, Samson akasikia, akaona isiwe kesi, akaja kuivuruga gari ya bibie. Lengo bibie asiende na gari kwenye interview, kama vipi achelewe kabisa eneo la tukio kufika. Kweli bana, Emily alipojaribu kuiwasha gari yake ilikuwa inagoma kuwaka. Hakujua tatizo ni lipi hasa, na amechelewa kishenzi yani. Sasa Emily kweli alichelewa kufika eneo la tukio, kwa hiyo akawa amekosa kazi. Aliporudi usiku akajua Samson ndo amefanya vile eh? Wewe ndo umeharibu gari yangu eh? Usiniulize maswali yako ya kijinga hapa. Nimetoka polisi na benki, wanafanya uchunguzi wa vitu vyangu, pesa zangu wametuma kwenye akaunti ambayo imekufa. Hayo yananihusu nini mimi? Kama ni hivyo, na mimi gari yako inanihusu nini? Mchizi akatoa vitisho kishenzi hapa. Emily ikabidi amrekodi. Mwana akawa anajigamba huyo. Rekodi vizuri, tena rekodi kwa karibu. Nitakuja kufanya kitu kibaya sana hadi mamako ashindwe kukutambua. Jamani, huyo ni Mr. Samson ananitishia mimi. Chochote kitakachonitokea yeye ndo anahusika, sawa? Zoom kabisa, zoom zoom. Emily akasema ataiposti kwenye kila mtandao. Mchizi naye akasapoti. Posti popote kule, popote ambapo utajisikia. Usisahau X eh? Basi bana, Samson leo akaja kuiba vitu vya thamani vya Emily. Akaingia chumbani kwa Emily kisha akaviokota vyote naambiwa. Akaja kuviuza huku kwa nusu hasara tu. Mwamba kala mpunga wake na nini, vitu kaizo mtu wangu. Emily aliporudi alitafuta kinoma vitu vyake vya thamani ya vioni. Alipomuuliza Samson akasema hana. Mwana hataki kabisa mazoea. Sasa wakati anapandisha juu, si akamsukuma kwenye ngazi Emily. He, Emily akaumia mguu bana. Hii ndo ponapona ya mchizi. Angeumia kichwa ingekuwa hatari zaidi. Licha kuwa wana ugomvi, Samson ikabidi ambebe bibie ampeleke hospitali ili akapatiwe matibabu. Mama alimlaumu kishenzi Samson, akasema wana ushahidi wote. Alisema atamfanya kitu kibaya Emily. Mama akasema kwa hiki ambacho amekifanya mchizi lazima ataozea jela. Maneno ya bi mkubwa yanamtesa sana mwana. Mchizi akaja kukamatwa na maafisa wa polisi bana. Mama alikuwa anapiga kelele kishenzi hapa, anasema mchizi lazima aozee jela, maana alichokifanya kwa binti yake hajakipenda kabisa. Sasa Emily akaruhusiwa kutoka hospitali. Wakati huo Samson yuko zake mahabusu. Mama alikuwa na hasira kishenzi na Samson, lakini Emily alikuwa anamtetea sana mchizi. Wewe unafaidika na nini kwenye hili? Kwa hiyo halina maana eh? Kwani mguu ulioumia ni wako? Mama kavalia njuga kama jambo amefanyiwa yeye. Msimamo wa Emily, mwana anapaswa kutoka selo, maana alimsaidia kumpeleka hospitali. Kweli bana, Samson akaachiwa kutoka selo, amechoka kishenzi yani. Akili imeanza kumkaa sawa sasa. Mchizi akaanza kumpelekea chakula Emily. Hii ni mara ya kwanza Samson anaonyesha uungwana hivi tangu wameachana na Emily. Emily kila akiongeleshwa hana muda kabisa na mchizi, lakini mwana amemletea msosi wa maana bibie, kisha akawa amesepa. Roho ya upendo imeanza kurejea tena. Mida fulani hivi mchizi akamletea dawa za kumeza bibie. Kwa sasa anajituma kishenzi yani. Emily akiwa ameshika chai ya moto mkononi akawa amegongana na Samson. Bibie kwa mara ya kwanza kampa pole mchizi. Mwana naye hakutaka kuipokea pole yake kabisa. Kifupi ni kwamba roho zinapendana, lakini hawataki kuonyeshana tu kwa wazi. Leo Emily wakati anataka kwenda hospitali akamwomba Samson kama vipi amsindikize.
Samson akawa amekubali kumpeleka bibie bana. Hawa wanapendana lakini hawataki kuonyeshana tu. Wakati wanarudi wakakumbushia maisha yao ya zamani yalivyokuwa. Walikuwa na furaha sana, kila mmoja alikuwa na shauku ya kufunga ndoa na mwenzake na nini. Siku ya kwanza kabisa wanaiangalia nyumba yao, walikuwa na mipango mingi sana. Ile mipango yao yote imekufa, haipo tena ise. Samson akamwomba msamaha Emily kwa kuwa mbinafsi, alijiangalia yeye tu, ndio maana akamtaka aache kazi na nini. Emily naye akaomba msamaha kwa mchizi na penzi likaanza upya rasmi. Sasa Lydia akampigia simu Emily akamwambia Samson ameenda kuongea na Mr. Clemens, kila kitu kimeisha kwa sasa, amerudishwa kazini na kapandishwa cheo, lakini pia atapewa gari kwa ajili ya kutumia kama miujiza hivi. Mchizi leo akamletea zawadi ya cheni Emily kama sehemu ya kurudisha kila ambacho alikiiba siku ile. Emily naye akasema atarudisha pesa ambazo alimwibia mchizi. Familia imerudi kwenye makali yake hapa. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Expired Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.